Kauli yake alitweet hiyo tarehe 15 mwezi wa kwanza. Anasema nimetafakari kwa kina, tabia aliyoonyesha ndugu Lema sio tabia ya Wachaga. Baada ya yeye kusikiliza hiyo press ya Lema, akatweet kitu cha namna hii kwamba ametafakari kwa kitu ambacho Mheshimiwa Lema amekifanya. Mheshimiwa Lema ametoa maoni yake akamuunga mkono Mheshimiwa Lissu, ni haki yake ya kidemokrasia na ndio demokrasia yenyewe. Demokrasia ni ngumu, ndio maana leo unaona kila mtu anaangania kwenye nafasi. Sasa demokrasia tusiitamke kwenye midomo tu. Demokrasia tuitamke pia katika vitendo. Sasa mtu ametoa maoni yake, ametoa kilichoko moyoni mwake, akatoa maoni na muunga mkono mtu fulani kwa sababu moja mbili tatu. Sasa kwa James Mbowe hii kauli mimi binafsi nimeitafsiri ni kauli mbaya ambayo inapaswa kupingwa na mwanachama yoyote wa Chadema ambaye naamini kabisa hii ni kauli ya kiubaguzi. Na Mheshimiwa James Mbowe asiturudishe kwenye mambo ambayo mwenyekiti wetu Mbowe amekuwa anayapinga, mambo ya ubaguzi, mambo ya ukabila. Kitendo cha kusema kwamba Wachaga hawana tabia hiyo aliyoionyesha Mheshimiwa Lema inamaanisha nini? Kwa mambo aliyokuwa anayapinga Lema kwamba kuna rushwa ndani ya chama, kumbe Wachaga kwa kauli hii sasa Wachaga hawapaswi kupinga hizo rushwa, kitu ambacho sio kweli. Chama chetu kinapinga masuala ya ukabila, udini pamoja na ubaguzi. Hii kauli aliyosema ni kauli mbaya, inakwenda kuligawa taifa na kutugawa sisi wanachama. Na atambua kabisa kwa nafasi hii huyu ni mtoto wa mwenyekiti wetu. Kwa hiyo kuongea masuala ya ukabila sisi Uchaga na vitu gani ni kitu ambacho sisi tunakipinga kabisa. Kwa mimi ninamshauri aidha aombe radhi, atuombe radhi sisi ambao sisi sio Wachaga sasa, kwamba hii kauli aliyoisema sio nzuri kabisa. Ni kauli ambayo inaleta ubaguzi mkubwa kwenye chama chetu pamoja na wananchi, na hata tuelewa. Mheshimiwa Lema ametoa kauli yake akiwa na akili timamu, anajua nini anafanya na ni haki yake ya demokrasia, ya kidemokrasia. Kwa hata mimi niko hapa ninatoa maoni yangu kwa maana ya kufuata demokrasia hiyo hiyo. Nimepigiwa simu nyingi sana na watu wa Mpanda mjini pamoja na wazee wangu, watu mbalimbali, wadau ambao wanatuunga mkono kwenye mkoa wetu wa Katavi. Wanasema sasa ukitoka hadharani baadhi yao sasa wana hofu kwamba kutokana na aina ya siasa mlizonazo na nini, je, sasa jimbo la Mpanda mjini sasa endapo Mheshimiwa Lissu asiposhinda itakuwaje? Nikaambia mimi kwa kweli kwa kuhusiana na kwamba sikumuunga mkono Mheshimiwa Mbowe ashindwe, labda nipigwe vita kwenye hiyo nafasi, siamini pia katika hili, kwa sababu ninaamini kwamba swala la ubunge kugombea na kushinda ni Mungu anapanga. Mungu ndio mwenye watu. Kwa hiyo kama ilikuwa ni nafasi ambayo ninaamini nina uwezo wa kushinda na kupata na kushinda kwenye hilo jimbo, nitaipata tu. Nitaipata tu. Lakini swala kusema kwamba nikae kimya kwa kuogopa kwamba mwenyekiti atanionaje, wajumbe wa kamati kuu baadhi yao watanionaje, inawezekana jambo hili nimelifanya lisiwafurahishe watu wengi, lakini naweza nikasema nimechukua muda mrefu kutafakari, kuongea na viongozi wenzangu, wanachama na watu wote ambao wanatusapoti katika mkoa wa Katavi, na niko tayari kubeba burden zote ambazo zitakuja mbele yangu kwa sababu ya kuonyesha msimamo wangu hadharani. Mimi ndio huwa niko hivyo, yani nimepata shida kuendelea kukaa kimya muda mrefu, huku nionekane niko na huyu, huku nionekane mimi sio mtu aina hiyo. Watu wa Katavi wananifahamu. Kwa mimi msimamo wangu uko wazi kabisa katika jambo hili na niko tayari kwa lolote. Kwa hiyo mimi pia katika tamko langu nimesema kwamba kuna malalamiko ya rushwa, huwezi kuthibitisha, lakini mimi naweza nikasema kwamba Mheshimiwa Lissu mimi nimeunga mkono kwa sababu ni mambo ambayo mimi nilikuwa mgombea kwenye nafasi ya mwenyekiti wa mkoa, rushwa zilikuwepo, sawa. Nimegombea kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti, rushwa zilikuwepo na wanachama tukalalamika, na watu wakalalamika, na watu wakaziona hizo fedha, na mimi nikalisema hili jambo na nimekuwa muwazi nikiliongea hili kwa sababu Katika ngazi zote ambazo unazijua wewe mheshimiwa, Mheshimiwa Mnyika anafahamu, nilimueleza. Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Tundu Lissu nimueleza haya mambo yanakichafua chama. Kuna baadhi ya watu wachache tu na nilimtajia kwa majina na uthibitisho. Hawa watu wanakiharibu chama na hizi pesa haiwezekani mtu kwenye nafasi ya mkoa, kwa nafasi yangu mimi mgombea anatumia zaidi ya milioni 50. Ana nini anachokitafuta kwenye mkoa? Yaani mimi wakati nagombea, timu ya mtu ambaye nilikuwa nagombea naye wametumia zaidi ya milioni 50. Kuna nini kwenye nafasi ya mwenyekiti wa mkoa? Tunakuja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakosa hata fedha ya kuwawezesha wenye viti kuweka mafuta kwenye pikipiki ukatafute kura. Ndio maana nikasema hili jambo sio kwamba linakichafua, sio kwamba wanakichafua chama. Hata mimi ni mdau namba moja wa kupinga rushwa, kwa sababu nimeyapinga haya mambo kwenye ngazi yangu ya mkoa, nimeyaona, na wanachama huwa nawaambia usimchague mtu kwa sababu kakupa fedha. Kwanza haujui hizo fedha zinatoka wapi. Ndio maana Mheshimiwa Lissu anatuambia hayo ni mafedha ya Mama Samia, ameyasema kwa kauli zake. Haiwezekani ununue nafasi ya uongozi. Kwa mimi hili jambo sio kwamba nakichafua chama, na mimi nilishasema kwa kama ni mmoja wa watu ambao wanasema kwamba watakichafua chama kwa kupinga rushwa zinazofanyika kwenye chaguzi zetu ndani ya chama, nitalipinga na nisomeke hivyo kwamba nakichafua chama. Lakini lazima tuipinge rushwa, kwa sababu tumekuwa tunapata viongozi wabovu, viongozi wapiga dili. Leo mtu anaingia ananunua uongozi, hawezi kufanya kazi, kazi haziendi kwa sababu mtu alinunua ile nafasi kwa malengo yake binafsi ya kutengeneza network ya kutafuta fedha. Haya mambo niliyasema, nimeyasema vikao, nilimwambia Mheshimiwa Mnyika ni mtu namwamini sana, nilimueleza na nikampa ma evidence ya watu ambao wanakiuza chama chetu. Nilimueleza na evidence anazo nilimpatia tukiwa Tabora. Kwa hiyo sio vitu naongea kutoka hewani, ni malalamiko ya Watanzania wengi. Kwa hiyo biashara ya kusema chama kinachafuliwa, sisi hatukichafui chama, ila tunatoa watu wachache wanaokichafua chama chetu. Viongozi wengi wamesema hapa chama chetu kimejengwa kwa gharama kubwa kubwa kabisa, chini ya mwenyekiti wetu Mbowe, Mheshimiwa Tundu Lissu na viongozi wengi wetu wa kitaifa wamefanya kazi kubwa. Lazima tu acknowledge kwamba wamefanya kazi kubwa, lakini hawa watu wachache kuingia kwa kufanya biashara kwenye chama chetu tutawaweka hadharani. Leo sijayasema hayo kwa kuwataja majina kwa sababu ninayo. Leo nimekuja kuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Umeuliza jambo jingine, umesema kwamba katika tamko la wenyeviti wa mikoa lililotolewa siku ambayo Mheshimiwa Mbowe alienda kushawishiwa, mimi ni mmojawapo, na kama sio mmojawapo nalitambua tamko lile, nililiona kwenye vyombo vya habari, na kama nilivyokueleza mimi sikuwepo pale. Hata ukiangalia kwenye zile video mimi sikuwepo na sikushiriki tamko lile, lakini walifanya, na kwa sababu mimi nilikuwa niko kimya na nilikuwa naumwa kama nilivyokueleza, nilikuwa kwa muda mrefu nimekaa kimya kwa sababu ya tatizo langu ambalo nilipata ajali kidogo, kwa hiyo nilipata shida kwa muda mrefu sana nilikuwa niko kimya. Kwa hiyo inawezekana ule ukimya wangu wakaamua kunijumlisha labda kwenye kapu moja, inawezekana nilitajwa, lakini leo nimeamua kutoka hadharani. Sikuwahi kuongea kwa mdomo wangu kumuunga mkono mtu mwingine nje ya leo ambayo nimetoka hadharani kwamba ninamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu kwa dhati ya moyo wangu.